Sisi tulikuwa tunaomba hivi kupitia kwa viongozi wetu hawa ambao wako tayari kwa viti tai, badala ya kubeat about the bush, kuleta msaada hii, msaada ile, msaada ile, watupatie msaada ambao utakuwa ni wa kudumu, msaada ambao utatusaidia sisi tulioko sasa na wale watakaofuata baadaye. County Disability Act ndio itakuwa suluhisho ya kudumu kwa matatizo na machallenges zote ambazo sisi tunapata kama jamii ya watu ambao tunaishi na changamoto za kimaumbile.
What's up guys, welcome back to Van TV Media and we have Miss International. Kwa sasa tuko maeneo fulani hapa ambapo kulikuwa kunapeanwa baiskeli kwa wasiojiweza pale. Maria Fernandez alikuwa anapeana baiskeli kwa wasiojiweza pale yani, na nimeweza kupatana na mzee mmoja hapa aweze kutuambia je, hili swala ameilichukulia vipi, kwa sababu pia tunaona pia yeye ameweza kupata baiskeli hapa. Hujambo mzee?
Jambo sana. Mimi kwa majina naitwa Cleopa Mwawasi. Mimi ni mkaaji wa Jomvu Sub County. Na haswa swala hili la leo la kupeana hivi vifaa vya kutembelea kwa sisi watu ambao tunaishi na changamoto za kimaumbile, nimelipokea na furaha nyingi sana, kwa sababu mwenye ambaye ameweza kufanya jambo hili amekuwa na the best interest of people living with disability at heart, na hivyo ndivyo tungependa viongozi wengine wote waweze kuiga mfano kama huo.
Alafu kando na Mama Maria Fernandez kufanya swala hili, je, kuna mahali popote mmeweza kufaidika kama walemavu wa humu nchini?
Walemavu tunanufaika kwa jinsi ya charity, yaani kuna misaada inakuja, lakini si kama kiwango kama hichi. Kuna misaada ambayo inatolewa ya chakula, misaada ya aina mbalimbali ambayo haiwezi kufikia kiwango kama hichi. Maana hili sasa ni msaada wa muda mrefu ambao itanisaidia kuenda hapa na pale bila matatizo mengi. So jambo hili amelifanya limeweka alama kubwa sana katika hatua ambao sisi kama jamii ambao ya watu tunaishi na changamoto za kimaumbile tumepiga tangu tumepata uhuru wa Kenya hii. Hili ni jambo ambalo tungependa hata viongozi wengine waweze kuliiga.
Na labda kuna viongozi wanaweza kuwakilisha hapa. Kuna viongozi hapa Mombasa labda wanaweza kuwakilisha, mnawatuma huko bungeni kuweza kuwakilisha. Je, mnaridhika na kazi yao yenye wameweza kuwafanyia kando na huyu mama Maria Fernandez?
Mama Maria Fernandez kwa sasa ndiye anawania kuchukua hiyo nafasi ya uongozi wa walemavu katika Mombasa County katika tikiti ya UDA, si ndio?
Yes.
Wale ambao wamewahi kutangulia, kusema ile kweli, wanajaribu kusaidia lakini piecemeal. Hawawezi kutupatia msaada ule ambao ni wa kudumu. Maanake kilio chetu kikubwa, ajenda yetu kubwa kama jamii ambayo tunaishi na changamoto za kimaumbile, na si hapa Mombasa County peke yake, 47 counties zote za Kenya nzima, sisi kitu tunataka ni County Disability Act. Kwa sababu gani nasema hivi? Baada ya devolution mwaka wa 2010, ile support yetu ambayo ilikuwa tunapata kutoka kwa national government pia ilikuwa devolved, ikaletwa kwa county governments. Lakini sasa kwa sababu hakuna ile County Disability Act, sisi hatuwezi kufikia ule mgao wetu kikamilifu, kwa sababu hakuna ka act ya kuregulate vile ambavyo tunaweza tukafikia hizo mgao wetu kutoka kwa national government. So sisi tulikuwa tunaomba hivi kupitia kwa viongozi wetu hawa ambao wako tayari kwa viti tai, badala ya kubeat about the bush, kuleta msaada hii, msaada ile, msaada ile, watupatie msaada ambao utakuwa ni wa kudumu, msaada ambao utatusaidia sisi tulioko sasa na wale watakaofuata baadaye. County Disability Act ndio itakuwa suluhisho ya kudumu kwa matatizo na machallenges zote ambazo sisi tunapata kama jamii ya watu ambao tunaishi na changamoto za kimaumbile.
Na labda tumeona mama Maria Fernandez ameweza kupata baiskeli, labda unaweza muelezea nini na unaweza elezea nini labda wahusika pia, labda wawekezaji ama tuseme wahisani ambao wanaweza kuwa na roho kama ya mama Maria Fernandez?
Mama Fernandez nataka nimpongeze sana kwa jambo hili ambalo amelifanya. Hili ni jambo limetoka moyoni kwake. Kwa kusema kweli, mimi sijaongea na yeye, lakini sidhani kama amelazimishwa na mtu. Hili ni jambo amelitoa kwa sababu ya dini yake ile ambayo ako nayo kwa moyo wake. Na manake hakuchagua watu wa kupatia, amepatiana kila mmoja bila kubagua.
Mimi nataka nimpongeze sana kwa jambo lile, na napenda wale viongozi wengine ama wahisani wengine ambao wangekuwa wana nia ya kuwatendea walemavu jambo kama lile waweze kuiga mfano kama ule wake, na hata kama watatufikia kupitia kwake itakuwa ni vyema kabisa, maana sisi kama kiongozi wetu sasa tumemkubali, maanake yeye ameweka maslahi yetu mbele kabla ya maslahi yake. Maanake ikiwa kabla hajapata ametufanyia vile, je, akipata si atafanya zaidi? So wahisani wengine tunaomba ikiwa wataweza kuguswa na moyo wa kutusupport sisi kama jamii ambayo tunaishi na changamoto za kimaumbile kwa njia kama hii ya charity, wanaweza kumpata yeye na yeye anaweza kuwaelekeza jinsi ambavyo wanaweza wakatufikia na tukaweza kunufaika sisi kwa pamoja kupitia kwa sababu yeye ndiye ameanza. Sasa haifai sasa mwingine aje kupitia kando bila kupitia kwake, maanake yeye ndiye anaweza kupata kuwa na mwelekeo mzuri, maanake ashaanza. Hasa wale wengine watakaofuata wapitie kwake, itakuwa ni vyema kabisa. Hata mimi naona namna ile.
Asante sana kwa wakati wako.
Naam, nashukuru sana.
Yes. Yeah, tulikuwa tunaongea na mmoja wapo bwana
Bwana Mwawasi. Mwawasi, naitwa Cleopa Mwawasi, na ni mtu ambaye au mtu ninaoishi na changamoto za kimaumbile, sio mlemavu. Mtu ambaye naishi na changamoto za kimaumbile.
Yes.
Maanake kwanza ni mwanadamu, alafu pili changamoto zinakuja baadaye.
Yes.
Sio mlemavu.
Oh, yeah. Oh, asante sana. So guys, let us meet in the next episode.